Nini dunia hii ni ngumu kubeba nguvu za Mungu? Jiulize, mtu kama Henok, yani Henok anakaa ndani anamtaka Mungu. Yani anampenda Mungu mpaka Mungu anatoka mbinguni. Biblia inasema hivi, Henok alitembea na Mungu barabarani. Sio kutembea kiroho. Alitembea na Mungu barabarani namna hii. Alafu ghafla wakapotea wote. Hivyo naelewa vizuri eh? Hebu waza hilo pendo ambalo Henok alikuwa nalo kwa Mungu. Yaani maana yake Mungu alikuja kwa mfumo kama mwanadamu. Mungu hana mwili. Eti Mungu naye amekaa mahali, Mungu hana mwili. Ila Mungu anaweza kavaa mwili wa mtu akaja, si ndio? Kwa maana yake ni kwamba Mungu alikuja kama mwanadamu kwa nani? Kwa Henok. Akamshika mkono wakatembea pamoja. Wanapiga story namna hii. Ghafla tu wakapotea wote. Kwa sababu vile ambavyo Henok alimpenda nani? Mungu. Nataka kufundisha kitu cha ajabu sana hapa. Mwangalie mtu anaitwa Moses. Musa ni mwanadamu kama sisi. Anakaa tu sehemu, anasema Bwana Mungu ameniambia mapigo 10 yanakuja moja baada nyingine mpaka utakapotii. Amemaliza, anaondoka. Mapigo yanafuatana. Leo hii mbona Mungu amekuambia ukemee wachawi, mbona bado anakusumbua? Kwa nini? Tutakwambia siri hapo mbele. Kuna watu kama kina Malaki, unajua Malaki, Nabii Malaki, wametembea na Mungu. Watu kama kina Amos wametembea na Mungu. Samueli mnamjua nyie. Samueli ana watoto wawili lakini hatuoni mke wake. Sijui alizaa tu kwa na maisha yake hatujui. Maana yake ni nini? Wazee wa zamani walimpenda Mungu kiwango ambacho hawakuona yafaa kujichangamanisha na mambo ya dunia hii. Na ndio maana wao walitembea na Mungu mno. Sex kwao haikuwa ni kitu cha maana. Kinachoangusha watumishi wengi sasa hivi kizazi hiki, na ndio maana Mungu atembei nao, ni vitu vikubwa vingapi? Vitatu. Jambo la kwanza, tamaa ya fedha. Jambo la pili, sex. Jambo la tatu, maarufu. Kwisha habari. Hakuna mtumishi anamkosa hapo. Kwa hiyo kizuizi kikubwa cha Mungu kutembea na watu kwenye kizazi hiki ni vitu vingapi? Vitatu. Nafanya bidii ili niwe maarufu, Tanzania inijue, dunia inijue. Mungu anasema unataka kujulikana, sio mimi nijulikane. Mungu atembee na wewe. Ndio maana una uwezo wa kukusanya maelfu ya watu, lakini upako wa kudhihirisha hakuna. Watu wameshoshwa wamekuja sawa, upako wa kuita moto mbinguni upo? Hakuna. Wewe muujiza gani umeusikia mpaka unayumba? Hakuna. Miujiza yote unayosikia ni ya kawaida. Sehemu yenye maelfu ya watu, vimbwanga kutokea ni kawaida tu. Ni kawaida. Kwa wachawi vinatokea. Kwa mje kusikia wachawi wamekamatana, sio wamekamatana wanarogana. Si vitu vipo vya kawaida. Haya, ni nani mtu ambaye aseme hivi, mimi kabisa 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 na uwezo wa kusimama hapa nikamdhihirisha Mungu live live? Hakuna. Lakini muujiza ambao alifanya Elia ulikuwa ni usiku. Ne, mchana kweupe. Mke wake na Elia unamjua? Mke wake na Elisha unamjua? Mke wake na Nabii Amos unamjua? Hatuwajui. Habakuki mke wake unamjua? Hatuwajui hao watu. Manake these people they loved God, walimpenda Mungu kiwango ambacho kwao maisha ya kawaida hayakuwa ni kitu tena. Sasa Mungu anataka kutembea na watu. Ndio maana Mungu anataka watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Lakini aina ya watu Mungu anataka kutembea nao ndio hawa ambao wanatafuta nini? Cha kwanza, umaarufu, ajulikane. Ajulikane. Ukisema Nabii Dennis Tanzania namjua, Mungu anaangalia anasema kumbe unataka kujulikana, maana yake bidii yako ni kujulikana. Sawa, nitakupa kujulikana kwa sababu unahubiri injili yangu, ila mimi sitatembea na wewe. Na ndio maana utatuambia huu ni usiku wa maajabu, tutakuja, hakuna maajabu. Kesho tutatuambia ni wakati wa kutembelewa na Bwana, tutakuja pale, hakuna kutembelewa. Utatuambia tena kutuliwa mizigo, tutakuja tena, tutaondoka na mizigo yetu. Kwa nini? Mungu anakupa umaarufu ulioutaka, lakini kwa sababu nia yako ya ndani ni umaarufu, sio kazi yake, Mungu hatatembea na wewe. Kwa hiyo uwepo wa watu wengi kanisani hawamaanishi Mungu yuko hapo. Unaweza ukawa na maelfu ya watu wanaokuamini na kukufuata, lakini kama hatuzioni ishara za Mungu kwenye hilo kusanyiko, Mungu hayupo. Sehemu Mungu anaokuwepo inakuwa na nini? Na ishara. Kama hakuna ishara za dhahiri, lipo neno lake linalohubiriwa hapo. Ushawahi kuona Mwakasege anaita watu anawaambia usiku wa maachilio. Anasemaje? Kongamano la neno la Mungu. Basi huyu mtu hayuko, hataki atafute umaarufu huyu. Yaani angekuwa na uwezo kusema hivi, kongamano la uhuru kwa kila mfungwa kwenye maisha yako. Watu watasemaje? Naenda kufunguliwa, si ndio? Lakini mtumishi wa Mungu anaandikaje? Kongamano la neno la Mungu na mwalimu Mwakasege amemaliza. Maana huyu mtu atafuta nini? Umaarufu. Jambo la pili ambalo linamkwamisha Mungu kutembea na watu kwenye kizazi hiki ni nini? Sex. Hivi unajua kuna level ukifika unalala na kila unayemtaka. Mimi nikikupa hii simu yangu, nikwambia usome messages zinazokuja kutokea mtandaoni, kuna watu hawana adabu. Yaani na upako wako wote na kufundisha kwako kote atakutumia picha.
Nakwambia mtumishi, napenda lips zako. Live. Tuko kwenye dunia iliyoharibika, ndio maana nakwambia dunia ya kisasa hii. Yaani wewe hubiri unavyohubiri, lakini yeye alichoangalia ni nini? Lips. Sio utajenga kwenye kioo, zina nini cha ajabu? Na angalia unakuta mbona zinakula ugali? Lakini kuna mtu huko ameona zinamsumbua, anaandika mtumishi napenda lips. Mwingine alidiriki kuandika zaidi. Mtumishi, ukichoka hizo ndevu kama hivi, navutiwa sana mtandaoni. Yaani mimi nafundisha neno la Mungu, yeye yuko busy kuangalia alivyochonga, anavutiwa sana. Dunia gani hii ya kisasa? Sexy. Kuna level ya maisha ukifika, yani sio wewe unayetafuta kulala naye, unatafutwa na shetani. Alivyo mjanja anajua kabisa kwamba Dennis kwenye pesa nitamkosa, hana tamaa. Kwenye sex nitamkosa, hana tamaa. Lakini kwenye umaarufu anatamani sana kwa maarufu. Kwa hiyo atakusogezea tu, yani heshima watu wanavyo, yani utashangaa ukifungua mtandaoni unaona vile watumishi wa Mungu wanavyoheshimika, wakiingia sehemu wanavyopokeana magari, huko ndio unasikiaje? Nami natamani nifanye kama vile. Kwa hiyo utakuwa unahubiri injili, yani kuna siku Roho Mungu alinifundisha kitu cha ajabu sana. Nikisema hapa mtanielewa, ila mtanielewa kwa sababu nyinyi nimewazaa. Yaani mnajua neno la Mungu. Roho Mungu ananiambia hivi, injili yoyote ambayo walaji wake ni wanawake sio injili. Ni kutiwa moyo. Ni faraja. Umeelewa? Yaani injili yote ambayo walaji wake sio walaji wake kwa ujumla, yani walaji wake wengi. Yaani ukihubiri wewe, wateja wako wengi ni nani? Ni wanawake. Hiyo sio injili. Kwa sababu wanawake ni watu ambao wanafuata faraja, upepo. Hivi mwanamke unajua ukimwambia pamoja na kwamba hiyo ndoa yako inakutesa, niko hapa nikwambie Bwana anayo faraja kwa ajili yako. Ni kweli kwamba huyo mwanaume anachelewa kurudi, usijali, Bwana atamgeuza, atambadilisha. Mwanamke, amen baba. Uongo kweli? Kuna mwanaume atasimama aseme amen. Mimi sina injili sana. Enyi wanawake msiogope. Bwana amenituma niwaambie, hata kama mmekosa ndoa katika miaka yako ya 40, usiogope. Hiyo hiyo Bwana anakuandalia kitu cha ajabu. Utaolewa kwa shangwe. Waliosema huolewi, utawaambia shela hili hapa nimevaa. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Kwa sababu gani? Kwa sababu kitu chochote ambacho dunia inakipata bila kuomba, eti unashukuru ukikipata. Katika vitu vinavyonishangaza mimi Dennis, ni kuona Wakristo vile amehubiriwa injili nyepesi na kuamini kama ndio injili. Yaani jambo ambalo mataifa kilipata hapigi kelele, hashuhudii, hashangilii. Yaani kwake ni jambo la kawaida. Sisi tunakimbizana kanisani, tumepanga foleni, naye akamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Shuhudia, shuhudia tuone kama wampenda. Namshukuru Bwana, niliapply kazi nimepata. Kwa apply kazi na kupata ni jambo la kushukuru, la kushuhudia kanisani. Si jambo la kawaida tu. Kwani mataifa si amepata? Nauliza, Muislamu si amepata na yeye? Haya, mpagani ambaye hasali si amepata? Kwa nini wewe tushuhudie? Mimi nitegemea uje useme hivi, nyumbani kwangu kuna mgonjwa alikuwa anaumwa. Akaenda hospitalini kashindikana, wakasema ni wakufa. Nilipofika pale nikaweka mkono juu yake, nikasema hautakufa bali utaishi. Ghafla amesema ni mzima. Huyo hapa watu wa Mungu. Pale hata mataifa anasema ya ni kweli. Na daktari aliyemtibu akimwona anasemaje? Kweli hapa sio kawaida. Kuna Mungu ndani ya huyu mtu, si ndio? Sisi imagine nakuja hapa, jamani wapendwa, namshukuru Mungu nimenunua gari. Ha. Ha. Gigimane analo. Sasa Gigimane mwenyewe analo na hajashuhudia kanisani. Wewe mlokole unakuja kushuhudia kanisani. Haya, ni Mungu hizo zimetoka mbinguni? Nauliza, hizo zimetoka mbinguni? Si mmezipata kwenye michakato hapa hapa duniani. Sasa ambao mataifa naye analo. Kwa hiyo shuhuda zozote ambazo mataifa anazo sio shuhuda. Nawaambia ukweli, njoo shuhudia vitu ambavyo vimeshindikana. Kwa mfano, umetoka kwenye familia ya kimaskini kabisa, sehemu ambayo hukutazamiwa kama unaweza kufika mahali popote. Alafu ghafla baada ya kuokoka, yani umekaa huko na umaskini wako, ghafla baada ya kuokoka Mungu akakupenyeshea penyeshea, akakupenyeshea penyeshea, ukajikuta uko sehemu ya heshima. Ukaja kusema jamani, nikiwaonyesha maisha yangu kabla ya wokovu hamtaamini, lakini baada ya kuokoka Mungu amenifanya hivi. Hiyo tunasema ni shuhuda kweli, kwa sababu kabla ya kuokoka, kabla msaada wa Mungu kuja kwako, ulikuwa na maisha mabaya. Baada ya kuokoka tunaona kitu kimetendeka. Mataifa hawezi kusema hivi, nilikuwa sijaokoka nikawa na maisha mabaya. Baada ya kuokoka, yeye atasema jitihada zake zimemfikisha pale. Wewe sio jitihada, wewe ulivyookoka tu Mungu akakuconnectisha. Hizo ni shuhuda. Sio kama mnaelewa.
Amina.
Ngarudi kwenye point yangu. Kwa hiyo kwenye level ya kwenye mambo ya kiroho huku kuna roho zinazofanya kazi na watumishi wa Mungu sambamba. Yaani roho hizi zinafanya kazi sambamba. Unajua maana sambamba? Yaani mimi niko hapa na yenyewe iko hapa. Au kama naenda hivi mimi niko hapa na yenyewe iko hapa. Haitangulii wala haikai nyuma. Tutakuwa sambamba. Unajua roho gani? Roho hizi. Ya kwanza umaarufu. Ya kwanza tamaa ya pesa. Tamaa ya pesa. Niwe na gari nzuri, niwe na nyumba nzuri, niwe na vitu vizuri, nivae vizuri, hivi, niwe na kanisa zuri, niwe na shirika wazuri. Tamaa ya pesa iko hapa. Hiyo roho iko hapa, haikuachi. Ukipiga hatua moja ipo. Kingine sex. Na yenyewe iko hapa. Yaani kuna level ukifika hata ni mke wa kiongozi gani unamjua wewe. Ukimwambia mimi mtumishi wa Mungu, mimi na Nabii Dennis. Jamani baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baada ya kabla ya kutambulisha, Bwana Yesu asifiwe hakuna. Mimi ndo Nabii Dennis. Ha, ndio tunakuonaga mtandaoni. Siku moja niko na mtu wa Mungu, sua huko. Sina ile wala tukazetu sehemu ya chakula. Dogo anapiga kelele. Hey, na mwanangu kwenye TV ya mama. Na mwanangu kwenye TV ya mama. Dogo anapiga kelele pale. Watu wanaangalia. Huyu anaonekana kwenye TV. Ndio huyu hapa. Baada ya pale, watu wakaanza kuniheshimu. Kuna watu walikuwa wananiambia juzi, kuna watu tunapishana tu barabarani. Imagine tunapishana tu, sijaongea chochote. Kuna wanaume ni wazuri kuliko mimi wengi. Lakini ameniona siku moja tukachanganyikiwa. Jamani yule kaka, jamani, jamani yule kaka, jamani yule kaka. Haya. Kwa nini sio mimi? Upako una tabia kufanyaje? Unavuta kila kitu. Upako una tabia kufanyaje? Alafu hekima ya Mungu inakusaidia kujicontrol. Kwamba hiki hapana, hiki hapana. Sasa ukishakuwa kwenye level hii ya ukitumishi, kila mtu anakuwa chini yako, afu maneno yako yanakuwa na mamlaka. Ndio maana ukimwambia mtu njoo nyumbani, haulizi, anakuja. Hata nikikutumia message, njoo nyumbani, hutawaza ujinga, utajua baba ameniita. Yaani hutawaza ujinga wowote. Lakini akikuta mtu yote amekuwa mtaani, huwezi kwenda. Huwezi kwenda. Lakini hata sasa hivi wewe umeolewa na mume wako nyumbani. Nikwambia Roda njoo nyumbani, sina namba yako. Lakini siku nikikutumia message, njoo mara moja nyumbani. Huwezi kuwaza upuuzi kwamba baba ananitia upuuzi, utawaza. Kwa sababu hakipo huku. Alafu shetani alivyo ajabu, likiingia neno huku, kwa nikikwambia tu ujinga, naita ujinga. Nikikwambia ujinga pap, pale utashangaa pale, jambo gani hili? Utaondoka. Lakini shetani alivyo ajabu anakuja anakuambia, we bahati. Watu wenzako wanaitamani. Utabarikiwa. Shetani huyo, utabarikiwa. Unashangaa tu umetoka hapo umekasirika, baadaye unatumia message, baba nisamehe, nilikuwa sijakuelewa. Niko tayari. Unadhani ni wewe? Roho ambazo mtumishi wa Mungu anafanyaje? Anatembea nazo sambamba. Hizi ni za nani? Ni za shetani. Kazi yake ni kuwa kazi ya Mungu. Roho ya tatu ni roho gani? Maarufu, ustaa. Nikiingia sehemu tambue uwepo wangu. Nikiingia hotelini watu wajue Dennis ameingia hotelini. Nikiingia hospitalini watu wajue nabii ameingia. Nikiingia benki watu wapishe, niulizwe mtumishi, unakunywa tangawizi, kahawa ya tangawizi. Nikiingia airport watu wana nabii amepita. Watu wanapenda hicho kitu. Heshima, maarufu. Mungu akiona hivyo vitu kwa mtumishi, nakwambia mtumishi atavipata vyote, ila miujiza sahau. Nafahamu TB Joshua. TB Joshua angalia miujiza alikuwa anatembea nayo, lakini angalia jamaa alivyokuwa kawaida. Anakuja Tanzania anakanyaga peku chini, maana yake ni kujishusha kwa hali ya juu. Kujishusha kwa hali ya juu sana. Angalia mavitu aliyoyafanya. Ushikumwona TB Joshua anasimama sehemu anaanza kujinadi, mimi ndo nabii mkuu, hakuna mtumishi kama mimi. Never. Hasemi. Kwa nini? Ameua zile roho. Hazijamwacha, zinamfuatilia mpaka anakufa, lakini amezishinda. Unajua siri ni nini? Unavyozidi kunyenyekea ndivyo Mungu anavyozidi kukuinua. Shida ni kwamba sisi ningeangalia, hey, clip yangu imetazama na watu 10,000. Wewe unaongea na mimi, unanijua mimi wewe. Kinachonipa kiburi ni nini? Wanaonifuatilia. Nikiingia Dar es Salaam, mtumishi, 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 mtumishi. Siku moja niko zangu na Yesu mjini huko, mjini dukani tunanunua tiles. Hey nabii, Bwana Yesu asifiwe nabii. Sina hilo wala lile, niko busy na mambo yangu. So, wazee wetu wa zamani, hivi vitu havikuwa kwao kwa sababu hapakuwa na radio, hapakuwa na channel, hapakuwa na YouTube. Kwa hiyo Mtume Paulo anafanya kazi ya Mungu kama wajibu wake, sio ile maarufu. Unaelewa? Unaelewa vizuri eh? Kwa Paulo anafanya kazi ya Mungu sio kwa sababu anahitaji umaarufu wote. Anafanya kazi ya Mungu kwa sababu anajua ni wajibu wake. Anafufua. Wewe jiulize, mimi leo hii naongea ukweli. Mimi leo hii nifufue mtu hapa. Alafu hamna redio iliyonitangaza, nitawafuata. Niwaambie sasa nimefufua mtu kanisani, mbona mjanitangaza? Yaani huo ndio ukweli. Watu mtaaminije kama mimi na Mungu? Lazima niende nikawaambie watu. Lakini Petro alifufua mtu alizungumzia mahali popote? Injili ya Petro mpaka inafungwa kwenye Petro wa pili anamaliza. Hana sema, alisema na alimuombea dada mmoja aitwaye Dorcas au mama mmoja aitwaye Dorcas. Kipindi hicho kwenye kazi, kwenye Matendo ya Mitume hajazungumza popote. Hamna hata sema anazungumza. Lakini leo hii angalieni kwenye TV. Ukitaka kualikwa kanisani unaonyeshwa nini yaliyotendeka. Lengo ni nini? Unavutiwa.
Unavutiwa uende. Mungu anaona anasema shetani naye anafanya hayo. Sasa roho nyingine inayoziona hizi zote, yaani ukishakuwa sasa maarufu, ukishakuwa na uwezo sasa kumpata mwanamke yote unayemtaka, na ukishakuwa na pesa, unajua roho gani inazaliwa nyingine ya mwisho? Inaitwa kiburi. Unajiona wewe ndio wewe. Yaani wewe ndio wewe, hurekebishiki. Unaona watumishi wenzako wote hawana neno, hawana Mungu, wewe ndio mwenye Mungu. Una uwezo wa kukusanya watu 10,000, watu 3,000 wanakaa na kusikiliza sehemu moja. Yaani ukisema tu jamani niko Msamvu, yaani watu wanatoka majumbani kwao wanakuja kusikiliza watu 3,000. Alafu mimi nikushauri mtumishi, mafundisho yako sio mazuri. Ah, wewe nani bwana? Wewe una nini ulichokifanya? Kiburi kinazaliwa. Na kiburi kikizaliwa hutasikiza mtu yoyote, unajiona wewe ndio wewe. Lakini Mungu alivyo ajabu, ana muda wake. Kama anakupenda, anakuacha. Utafika kuja afa anakushusha, anakuacha ili ujirekebishe. Kama hakupendi, unajua Mungu anachokifanya? Niwaambie kitu ambacho Mungu kama hampendi anachokifanya. Niwaambie. Hamtanikimbia. Hamtanikimbia. Naishia hapa. Nawaambia kitu ambacho hamjawahi kukisikia. Mtu ambaye Mungu hampendi na ni mtumishi wake na amemkosea. Mtu ambaye Mungu hampendi, yaani huyu mtu amekuwa kiburi mbele za Mungu imeshindikana. Unajua Mungu anachokifanya? Anamtupa kwa kahaba. Mithali 20. Mithali 22:14. Kwa hiyo ukiona wewe ni mtumishi wa Mungu, alafu una hii tabia, wewe ushatuma kwa kahaba. Kinywa cha malaya ni shimo refu, anayechukiwa na Bwana atatumbukia ndani yake. Rudia. Kinywa cha malaya ni nini? Ni shimo refu. Okay. Malaya anajulikanaje? Kwa kugawa utamu. Si ndio? Hey. Kwa kugawa utamu, si ndio wanavyoita dunia ya kisasa? Hey, ndio wanavyoita. Hawasemi ni wanasema tu kugawa utamu. Hey, ndio maana kuna watu wana majina huko nje, mama utamu, mama wa utamu. Yako kwa Instagram unakutana nayo, mama wa utamu, maana yake ni Mariamu utamu. Yaani wewe ni utamu tu. Ukifika wewe ni utamu tu, hamna uchungu. Utamu tu. Dunia ya kisasa hii. Kinywa cha malaya ni shimo refu, anayechukiwa na Bwana atatumbukia ndani yake. Sasa sikiliza nikupe point uelewe. Maana yake mimi si mtumishi wa Mungu. Mungu amenionya, sitaki kuelewa. Mungu anarekebisha, sitaki kuelewa. Malaya yupo. Biblia inasema hata wabaya wanafaa kwa siku. Hata wabaya, ngoja nikusomee. Hata wabaya wanafaa kwa siku ya ubaya. Mithali 16:4. Inasema hivi: Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Naomba niwaambie kitu. Kwani Mungu hajui kama malaya wapo? Hajui kama ni wabaya wale? Maana yake ni watenda dhambi, sana najua. Lakini imagine Mungu anasema hivi, kinywa cha malaya ni shimo refu, yule achukiwaye na Bwana atumbukia ndani yake. Kinywa cha malaya ni shimo refu, yeye achukiwaye na Bwana atatumbukia ndani yake. Tafsiri yake ni nini? Kama Mungu amenionya kwenye hali fulani, labda kwenye utumishi wangu, niache kiburi, niache majivuno, niache kujisikia, niache kujiona mimi ndio mimi, kwa kuwa nina umaarufu nikiita watu wanasikiliza na kuanza kuona watumishi wengine hawafai. Mungu akanionya kwa namna mbalimbali, nikajiona sifai. Unajua Mungu anachokifanya? Ni Mungu anaamua. Mungu ni wa wema na wa wote ni wa Mungu. Malaya sio wa shetani huko duniani. Atakapokufa ndo anakuwa wa shetani huko huko, lakini akiwa duniani bado ni wa Mungu. Kwa sababu anaweza akabadilika muda wote akampendeza Mungu. Sasa ukishaonywa mara nyingi hutaki. Unajua Mungu anachokifanya? Ule ulinzi aliokuwa anakuwekea, ile hofu ya Mungu iliyokuwa nayo anaiondoa. Ukimwona mdada hivi anasema jamani, Gigimane anavovuma mtaani mimi sipite naye. Napita naye. Unashangaa umelala naye. Hujakaa sawa. Na Mungu alivyo ajabu anahakikisha. Ukilala na mmoja unamwona hafai, unaenda kwa mwingine. Lengo ni nini? Uzame huko, utukufu wake upotee kabisa, akudondoshe chini pu, uwe na akili ya kwanza upya. Kwa hiyo anasema hivi, mtu anayechukiwa na Bwana anaingia kwenye shimo ambalo ndo huingia kwenye hilo shimo ambalo ni kinywa cha nani? Cha malaya. Sasa kinywa cha malaya ni shimo refu. Kumbuka anaitwa malaya. Kwa hiyo haingii kwenye hilo shimo la mdomo. Manake ana uwezo wa kukushawishi wewe mtumishi kwa upako wako wote ulionao, ukashindwa kuruka mistari yake na ukazama kwenye mistari yake na kikaeleweka. Manake akipata namba yako huyo dada huyo ambaye Biblia imemtaja, akisema tu mtumishi, wewe ni mtumishi mzuri sana, Mungu akubariki sana, unafanya kazi nzuri sana, mimi natamani sana nikufurahishe. Ah, utanifurahisha na nini?